Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kati ya makolo ambao wana akili, huyu jamaa ana akili. So leo, so jana, kwa sababu mechi nyingi nafikiri nakaaga naye mechi nyingi sana, anakujaga kuangalia Yanga na huwa anapenda kuzungumza ukweli. Kazungumza hapa Joyce Lomalisa Mutambala. I say huyu jamaa ni hatari. Yaani bora kumwangalia Lomalisa akiwa anacheza kuliko kumwangalia Hamisa Mobetto akiwa anaogelea kwenye swimming pool. Yule jamaa ni hatari. Wewe. Mwenyewe sikazungumza. Joyce Lomalisa kwanza ana uzoefu. Kashacheza finali, lakini ukimwangalia ana pressure miguu yake, mguu wake wa kushoto ni mchezaji ambaye ni skillful. Nikisema skillful ni maana kwenye control. So wachezaji ambao ni control chumba na sebule, lakini Lomalisa mpe mpira unaotaka wewe. Yaani kama zamani Ronaldinho vile, unaweza ukampigia pasi yoyote, lakini anaituliza, anaisafisha afu anakupa anaondoka. Yaani naitegemea Yanga kwenda nusu finali kwa sababu rais wetu alishazungumza kwamba Yanga inataka iwe timu ya kwanza kwenda nusu finali. Akawekeza katika wawekezaji, akatafuta wawekezaji, akatafuta wachezaji wazuri, lakini na sisi mashabiki tunakuja hapa mbali ya changamoto za mvua, lakini wote tumejitokeza kuishangilia Yanga. Kwa hiyo zile sababu zote za Yanga kwenda nusu finali tunaiona.
Kwa unapotazama Yanga hii leo amecheza Baka. Ni tofauti, watu walitegemea muone Jobu. Kiwango cha Baka unakizungumziaje?
I say, kwanza tumshukuru Profesa Nabi kwa sababu tangu amekuja yeye Tanzania tunajivunia kuwa na wachezaji wazuri sana. Faisal alikuwa anacheza namba 6. Nabi kaja akamwangalia akamsogeza mbele. Faisal amekuwa kabla ya kuondoka alikuwa ndo kiungo ambaye anaongoza kwa magoli 5. Lakini wamekuja kina Jobu, wameaminiwa, wamecheza vizuri kutoka Mtibwa mpaka Yanga, si kitu cha kawaida. Lakini kama hilo haitoshi, umeona kina Kibwana, wachezaji ambao wametoka Mtibwa wamekuja hapa wamecheza vizuri. Kama hilo haitoshi, umeona Clement. Unajua ni mara chache sana kutoka mchezaji kutoka academy na kupandishwa na kucheza vizuri. Clement amekuja amecheza vizuri sana. Hiyo kazi ya Profesa Nabi. Lakini leo amemtoa Ibrahim Bacca kutoka Zanzibar, amekuja pale na katika mechi ya kwanza dhidi ya Tunisia, mechi kubwa sana, Baka ameaminiwa na amefanya vizuri. Hiyo inaleta picha gani? Unapokuwa mwalimu, unajua Nabi sio kocha tu, ni mwalimu. Unapokuwa mwalimu lazima utoe sababu ambazo zinaweza kuwafanya wachezaji kuwaamini kwamba Baka nenda kacheza, unaweza. Kwa hiyo na Baka amekuja amecheza kiwango kizuri sana. Na leo kwa mara ya kwanza Tanzania Yanga anaenda robo finali akiwa na center back wawili wote wa Tanzania, Mwamnyeto na Baka.
Unapotazama, umetazama Yanga shenda robo finali tayari. Unaiona Yanga ikifika finali?
Finali itakuwa ni majaliwa, lakini lengo kubwa ni nusu finali kwa sababu robo finali tayari mtani ameshaingia, sio kitu cha kushangaza, lakini leo ni kitu cha kushangaza kwa sababu timu mbili katika historia ya Tanzania timu mbili zimeenda wote robo finali, lakini robo finali kwa timu kama Simba, kwa timu kama Yanga ni kitu cha kawaida. Sisi tunaangalia rekodi ya nusu finali. Tukishafika nusu finali pale, hata tutapoishia mwakani unajipanga sasa kwenda finali. Kwa hiyo hatuwezi kuweka mategemeo kwamba tunaenda finali. Hii ikitokea ni football sawa, lakini malengo ya sasa hivi ni kufika nusu finali. Kwa hiyo akili zetu zote ni kwenda nusu finali.
Mtani wako unamuona akifika wapi sasa?
Mtani wangu akasajili. Yes, akasajili. Kwanza unapohitaji kwenda nusu finali lazima una wachezaji ambao ni quality player. Wachezaji kama kina Sawadogo usitegemee kama atakufikisha popote. Na hiyo ni changamoto kwa ndugu zetu hao. Miaka ya nyuma wamecheza robo finali mara tatu, wamepata hela nyingi, wamemuuza kina Miquissone, wamepata hela nyingi. Tulitegemea wangeingiza wachezaji ambao wanaweza kuwatoa robo na kwenda pale, lakini mwisho wa siku wameenda kuokota wachezaji, wanaoumia ni mashabiki. Sasa hivi wamepata nafasi tena kwenda robo finali. Sajili wachezaji. Sisi Yanga tumeshatoka kusajili wachezaji wa michongo, wachezaji wa kuja kufanya campaign. Sisi tunasajili wachezaji ambao umemwona Musonda ameingia, kacheza muda mfupi lakini kaitwa national team, kaingia katika form. Lakini umeona wakina Mudathir. Mudathir alikuwa Zanzibar, alikuwa hana timu baada ya kutoka Azam, lakini amesajiliwa chini ya kocha Profesa Nabi. Na maana benchi la ufundi limekaa chini kumwangalia kwamba kuna kitu anaweza kukiongeza, na kweli amekuja ameisaidia, amewafunga kina TP Mazembe na wachezaji kama hao. Kwa hiyo Simba kama ataamua kusajili kweli, kuacha hizi siasa za mpira, mnapata hela nyingi, mwisho siku viongozi wananufaika. Weka wachezaji wazuri, wanaweza wakafika nusu finali.